Viongozi watatu wa chama cha ushirika mkoa wa Arusha wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 4.5 mali ya wanachama wa chama hicho. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Hatua hiyo imekuja baada ya taarifa ya ukaguzi wa hesabu za chama hicho kubaini upotevu wa mabilioni hayo uliohusisha viongozi hao na watu wengine ambao nao pia wanatafutwa.
Hela za NSSF milioni 239 hazikupelekwa. Kuna pay as you earn walikuwa wanatakiwa wapeleke TRA, mwenyekiti na bodi yake hawakuwasilisha. Lakini kuna matumizi ya fedha yaliyokuwa yanatumika zaidi ya hivyo idhinisho la mrajisi bila kibali cha mrajisi.
Kabla ya kukamatwa, viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa ushirika huo Bethuel Akio walipewa nafasi ya kuelezea tuhuma hizo, ambapo walikanusha kwa madai kuwa zimefanywa na watu ambao wengine walishastaafu na pia wengine walishapoteza maisha.
Ilikuwa ni 2010 au 11, kaambia ifikapo Januari tarehe 25 kila anayedaiwa hao amelipa. Tukaenda aku ikalipa deni lake ambayo ilikuwa inadaiwa milioni 114 mia laki nne. Ilipozilipa hakuna chama cha msingi hata kimoja kilichoweza kurejesha hizo pesa wanazodaiwa.
Baadhi ya wanachama wa chama hicho wameelezea kufurahishwa na hatua hiyo.
Sisi hatuwezi tena kuona kwamba wamekwenda kutufanyia jema na hawatupeleki tena mbele. Mimi na wengine tunaona ya kwamba uongozi huu uondolewe sasa, usimamishwe.
Wakati viongozi hao watatu wakikamatwa, mrajisi huyo amevunja bodi ya chama hicho na kuagiza akaunti zote zifungwe na uchunguzi uendelee hadi watuhumiwa wote watakapokamatwa, na tayari imeshachaguliwa viongozi wengine wa muda.
Hivi ndivyo ilivyokuwa katika kikao hichi ambacho kimepelekea baadhi ya viongozi kuwajibishwa na pia kukabidhiwa kwa ngazi zinazohusika. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.